Raha ya mali ule na wazazi wako, wadogo zako na ndugu zako. Ndio raha ya mali. Unapopata mali, wadogo zako unakula nao, wazazi wako unakula nao. Yaani unatamani baba yako, yani wakati wote huo anakula vizuri, anavaa vizuri, maana ndiye aliyekuleta duniani. Ndio. Hivi nyie ambao wazazi wenu wako hai, mara ya mwisho kutuma kale kama message ka imethibitishwa, unakumbuka? Umetuma lini? Lini? Yaani wengine tangu toke kijijini umekuja hapa Arusha, utafikiri una mapepo ya mgerasi. Huna habari na wazazi wako kabisa. Wanapiga na simu, hey, hata huku vyuma vimebana, unachoma nyama kwa mrombo peke yako. Maraya wanakukomba kila siku. Hivi kweli wazazi wako waliokupa wengine mpaka mitaji, wengine hata nauli ya kuja mjini, baba yako aliuza mbuzi, aliuza ng'ombe, umekoma hapa mjini, maisha yamekunyokea, wazazi wako wanaishi kwa tabu. Hivi ni akili yako kweli? Unajenga nyumba mbili mbili mjini, wazazi wako wanakaa kwenye kanyumba kana wauliza, nyie tuzee ni wauwe leo? Maana ukuta umekaa mkao wa kuangukia. Paka leo anakaa kwenye mbavu za mbwa. Paka leo anakaa kwenye matembe. Wewe mwenyewe ukienda kuwasalimia, nilikuwa napita tu niwaone mara moja. Unaogopa kulala kwenye matembe maana kuna vumbi, kuna kunguni, si kuna vitu gani? Narudi mara moja mjini. Tuna mambo mengi. Kumbe unakimbia vumbi, unakimbia nyumba haifai. Kwa maana kuna watu ukimwambia naomba tukakufahamu kwenu, ya, siku nyingine tutaenda. Ya. Anaogopa kuna tisha. Siku moja nilisema kuna watu wanasema naomba hata nikifa msinipeleke nyumbani, nitazikwa hapa Arusha. Wewe unataka kubana makaburi ya watu wa Arusha hapa washinde kuzika watu wao. Tutakuchangia tukuweke kwenye fuso uende kwenu hata kama ni mbali. Kwani ni mbinguni kwamba kunahitaji malaika waje walete mabawa hapa? Kwenu tutakupeleka. Si unatoka Singida wewe? Si unatoka Machame? Machame hapo ndio tushinde kukupeleka. Si unatoka Marangu wewe hapa? Wewe si mtu wa Rombo, hata sura inajulikana kabisa. Wewe si Tanga hapa tu hapa. Wewe si mtu wa Mbeya, si mtu wa Kigoma, tutakupeleka. Kusaga na cheka. Tutakupeleka Kusaga. Usiseme ho, mimi niko mwandishi wa habari hapa, mtangazaji mkubwa, watu wanaonifahamu ni wa Arusha. Tutachanga. Tena baba yako nina gari. Tatuma gari, nasema hii maiti inakaa kwenye gari. Alikuwa anaendesha mwenyewe, akae hapo. Tutakupeleka kwenye milima yenu kule, ndio tukaone huna nyumba. Wakati ulikuwa unafanya kazi na Mgogo. Amen. Namsema kwa sababu amejenga. Asingejenga nisingesema. Mimi nipoteze fundi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, umejenga kwenu? Au wewe ni kazi yako kuchoma nyama hapa tu, kazi yako ni kula bata hapa Arusha, kazi yako nini? Nyumbani kwenu wanakaa kwenye madabwada. Hivi kweli akili hiyo ni ya kwako kweli? Wengine wazazi wako hata vitanda hawana, mablanketi hawana, maisha yao ya tabu, hata nguo za kuvaa. Baba yako mzazi anavaa blouse. Maana akienda kwenye mitumba hajui za wanaume ni zipi, hajui za wanawake ni zipi. Akikuta blouse anapima. Wale wauzaji wanauza tu. Mzee hiyo 1000 mzee. Uko na 1000 hiyo baba. Sasa imenitosha ya imekokaa. Maana muuza mitumba anataka hela. Unaondoka nayo, anawaambia wenzake, mzee akachukua blouse, mzee akachukua blouse. Alafu ndio baba yako, wewe uko hapa, uko simati, unapiga pamba, uko vizuri. Ndio. Baba mmoja walimkuta amevaa sendo. Anatembea nazo anaenda. We baba, wewe nani asema? Kwani kuna shida gani? Wakati mtoto wao uko hapa na huna habari nao. Mimi nataka nikwambie, akili ulionayo sio ya kwako. Ya kwako imeibiwa. Na mimi nataka kuombea katika jina la Yesu. Yesu airudishe akili yako, upate akili iliyo sawa sawa, yenye kufikiri sawa sawa.
Wewe sio mzima. Ndio maana wakati mwingine unasema kweli waliopaswa kuwa Mirembe ni wengi, ila sema hatujapima. Wangapi wanaamini tukienda Mirembe kupima watarudi? Utarudi kweli? Hatutakuacha Dodoma kweli? Hebu angalia sura ya jirani yako, tutarudi nayo kweli? Unajua kuna watu paka dokta atauliza maswali kwamba umeoa? Miaka mingapi? Huu wa 20. Hebu mlete mke wako ni mshangae. Amewezaje kuishi na kichaa huyu? Hebu mlete mume wako hapa. Mume wangu ndio huyu. We baba, ndio unakaa na mama huyu. Mwaka wa 20 huu. Una Mungu. Una Mungu. Kwa sababu huyu mama sio mzima. Akili sio za kwake. Ndio baba atakuwa anakumbuka, hey. Ndio maana hata nikiuliza chumvi amezira na kusanya nguo kwako. Ndio maana nikina hivi amezira ameondoka. Ndio maana amenuna wiki zima haongei. Ndio maana kumbe mukichwa. Yaani mama atashangaa atasema, hey, ndio maana mume wangu wakati mwingine nikichelewesha tu chakula kidogo amezira ameenda kulala. Basi mlage mwenyewe, mlage mwenyewe. Mwanaume unazira chakula kimechelewa. Kwani jiko lenu liko wapi? Liko Msumbiji. Unajua wanaume wengi hawajui kama kuna maeneo ya mahaba ni jikoni. Yaani ukitaka mahaba ya kweli yako wapi? Jikoni. Yaani mwanaume ukiingia jikoni ukauliza, "Oya, hey, mnapika?" Hey. Alafu umeweka bega, mkono kwenye bega. Alafu unasema, "Ah, unapika nini?" Nyama. Ya, imeiva. Ndo nanga nani yanga? Hebu nipe nionje hicho hapa. Na wewe susubiri. Moyoni anasema ukae hapo hapo. Anajisikia raha. Ana unapo kwa hiyo ulikuwa unataka hii? Jamani. Na wewe unaichukua alafu unajidai ya moto. Sasa mimi ndio maana nisema ya moto. Anakuchukulia kisosa na kuwekea hapo na kaa hapo, umeweka mkono begani. Anasema lakini mkono unaniumiza. Moyoni anasema uache hapo hapo. Anasikia raha. Anatamani aache na kukaanga. Anatamani aache na kukaanga pale ili nini? Nini mpaka una nani nini? Mwangalie jirani yako, mwambie acha kiherehere. Usiongezee maneno ambayo mhubiri hajasema. Nimesema mama natamani aache na kukaanga pale akawaogeshe watoto. Kwa mna maana nimeongopa hapo. Mahaba yako jikoni. Wanaume, ukitoka safari ukabadilisha nguo, pitiliza jikoni. Amen. Mwambie, unakaanga, unakata kata nyama? Basi mimi ngoja nikate nyanya. Unakata makubwa. Kata hivi, hivi, hivi. Ndio na wewe unaenda. Hii, vipi? Hapo sawa. Yaani atakusamehe na dhambi zako zote. Hata kama aliwahi kukukuta na watoto atasamehe, atasema tuwasomeshe international school. Hata kama aliwahi, atakusamehe na dhambi zako za zamani kwa kukaa naye jikoni. Sasa unakaa tu sebuleni, remote ndio mkeo. Chakula kimechelewa, chakula kimechelewa, mimi hali mtu hapa. Unaenda kulala, unapiga miayo usiku kucha, alafu unasema nimemkomoa, sijala chakula chake. Aliyekomolewa hapo nani? Si wewe unayepiga miayo usiku kucha. Ulioa mke akupikie, alafu chakula chako kimeacha sebuleni. Paka anatoka alikotokea anasema baba mwenye neema kubwa na ndogo ndogo. Panya sijawaona. Hapa kuna mtu kazira nyama, anapiga kasahani kaju, pa. Anakula nyama paka na shiba, anaenda kulala kwenye sofa, anasema naomba kisirani kiendelee. Ulioamka wewe wa kwako, kumbe umemuolea paka.
Mapepo ya yule Mgerasi yalikamata ufahamu wake, yakakamata, akafanya vitu vya ajabu, akili haikuwa ya kwake, mapepo yalimuendesha. Sasa ngoja nitakufafanulia vizuri kesho. Unajua tunaposema madhara ya dhambi, unajua kila dhambi ina pepo lake. Kila dhambi kuna pepo la ulevi linashughulika na walevi tu. Kuna pepo la umalaya linashughulika na malaya tu. Kuna pepo la uvutaji linashughulika na wavutaji tu. Kuna pepo la kisirani linashughulika na kisirani tu. Kuna pepo la masengenyo. Kuna mapepo ya aina mbalimbali. Yakikamata ufahamu wako hufurukuti. Hujawahi kuona mtu akikamata na pepo la ulevi, yuko tayari kutoa rehani suruali, yuko tayari kutoa rehani hiki, yuko tayari kuuza ng'ombe maliza zote. Anasema silali, nisipokunywa silali, silali. Pepo linamkaba.